Ni aje ni aje mambos. Hope mko fiti. Leo chai nayo ni thermos mbili, so sit on the screen. Tap tap guys. Juu leo udaku iko on the top with handle kimnyoo. Boom.
Sunrises grand shining, my people. Welcome back to Thermos mbili za chai. Make sure uko pale hivyo ndani, uko na kikombe yako bazenga pale hivyo, ile ile ya highschool, ile big. Nikigawa hii chai tu uko pale hivyo umeshika, umepanga kilaini yako safi. Ukiingia pale hivyo subscribe, like, share, comment. Na kama sijasahau manze, kwanza wewe una watch video yangu na huja subscribe, tutakosana vibaya, tutakosana vibaya wewe. Ukiingia pale hivyo pia kuna kampuni iko pale hivyo Vic Venture. Changamka pale hivyo, jichukulie, nyakua vitu zako zako pale hivyo. Hakuna kampuni iko na vitu kalikali kama Vic Venture. Vic Venture iko na nini? Iko na vitu kama viti, furniture zote za keja, mbao zote za ku roof keja juu ziko pale. Na kama bado unajenga kwako mtaani unataka kuweka milango, hai kwani si tudu? Pale hivyo tunachangamkie pale hivyo, unaingia unapata mlango yako safi. So director, si mimi nataka tuanze hii kipindi.
Like this video, subscribe to the channel, and turn on notifications.
Dive in kwa kipindi yetu ya leo. The year is 2024. Location Meru. Meru kashule moja pale hivyo safi. Ilikuwa inaitwa Gikumene Girls High School. Hiyo shule ilikuwa ni bazenga design yenye student angepata below 80%. Unapata wale wa student wanapatanga wamepata less than 80 wanaanza kulia kule hivyo shule hii nimefail. Alafu kuna Kamiti na Githurai Garden Estate. They don't even care. Ukipata 10% chemistry manze, ayeye tutakufanyia hadi bash mtu yangu. So mdem fulani pale hivyo mpolite sana alikuwa amefanya upiri wa DH. Yeye alikuwa amesimamianga hiyo story ya DH, mambo ya food pale hivyo. Ukiwa piri wa DH pia uko piri wa kitchen, bila kusahau hiyo. So mdem, hiyo DH yao ilikuwa imekaribiana na dom. Hiyo siku ilikuwa ni holiday. Holiday ilikuwa na Friday, then sijui kulikuwa na shughuli gani on Saturday. Then Monday kulikuwa na public holiday, so ikabidi oh, ilikuwa Sunday. Ikabidi imerukishwa on Monday. So kulikuwa na holidays zimefuatana hivi back to back, back to back, back to back. Mdemu wetu alikuwa amepewa rules. Hakuna kuingia DH kama permission hazijapeanwa na walimu. Juu kulikuwa kumepikwa kiruma moja bazenga pale hivyo. Walimu walikuwa wametoka from shule zingine, wametoka Githurai, Kamiti, wameenda mpaka Gikumene Girls High School. So unajua pale hivyo mademu wetu wajapozoea kupatana na vijana. Nakwambia mademu walijituma na hao vijana. Ai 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 ai. Walifanya mambo yao safi pale hivyo. So hiyo Friday before walimu watoke kule hivyo wakam, walikuwa na kama na Saturday. So hiyo Friday walikuwa wanafaa kudoze mapema, wapige shughuli yao ya kusoma, wafunge watoke shule mapema, yani wafunge classes mapema, wakule mapema, wadoze mapema, warauke late. Unaona design kama hizo, wakati kuna public holiday, hivyo ndivyo boarding wao hufanya sheria zao. Sasa mdem time alinini, mdem time alipatiwa hizo rules na walimu. Rule ya kwanza ilikuwanga ni hakuna msee anafaa kuingia kitchen kama si prefect, na hakuna msee anafaa kubul form ones na hao wasee wengine wa hizi shule zingine zenye zimekaa mkutembea hiyo shule. So ilikuwa ni noma hivyo. Mdemu wetu pale hivyo tu tumuite Abi, hata tumuite Abi kwa leo. Alikuwa na best yake alikuwa anaitwa Jitu. So walikuwa friends. Walikuwa wamempea jina Jitu. Time waliingia pale hivyo sasa on the following day Saturday ndio shule zikakuja. Walikuwa wanarauka asubuhi ya Saturday 6 wapige shughuli yao safi, waende breakfast, wapige usafi before shule zingine ziweze kuingia 10. Already washafanya usafi za shule na wakafanya 1 2 1 2, washapiga breakfast yao safi, wanakunywa chai ya saa 4. Nikikwambia huu mjango abi wetu ati ali entertain abi pale hivyo ali entertain Jitu ile sekta ya Kiroma, nitakuwa na kuenjoy.
Mdem alipiga shughuli yake safi, Jitu analeta fujo pale hivyo kitchen, anataka ati juu Abi ni best yake, anataka kuvurugana pale hivyo kitchen. Abi aliroroa. Hadi alimpeleka kwa discipline master, at least Abi acha kushinda Jitu acha kushinda kusumbua Abi. So Jitu juu ya kubonda juu hizo issues, Abi alipangiwa njama na Jitu. Na Abi hakuwa anajua obvious. So time yenye Abi alikuwa anapiga shughuli zake safi kule hivyo za cleaning cleaning, Jitu walikuwa wamepanga mission yenye watakupiga on Saturday. Hiyo mission ilikuwa ni safi, ilikuwa ni kuingia kitchen, kiroma yenye itakuwa imebaki tuchukue, mafuta kama itakuwa tupige shughuli moja safi pale hivyo, jiu tuondoke na tuende zetu, tuache huu mdem juu anajiona sana, hata ati juu mimi ni best yake anitambui. Tunamaliza hiyo shughuli hivyo. Mdemu akafaulu, Saturday ikafika. Nikikwambia ati Abi alikuwa rada ya hiyo shughuli yote, nitakuwa nakudanganya kabisa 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 kabisa, nitakuwa nakuenjoy. So mdem ilibidi amepiga shughuli yake, Jitu na mbogi yake wakarauka mapema. So saa to, si obvious walikuwa wanaamka saa to, sasa ni Sunday. Walikuwa wanaamka saa ngapi? Walikuwa wanaamka 6. So Jitu waliraukia kitchen mapema. Ile food ilikuwa imebaki kitchen, wakapiga mishoni, wakanyakua. Wakati waliamka 3, walienda wakapiga kitchen hapa hivi, DH iko karibu na dorm, na dorm unatoka yani kitchen unaenda dorm, unaenda au unatoka kitchen unaenda DH unaenda dorm. So zilikuwa yani kulikuwa na milango mbili, kuna mlango ya kuingia dorm direct na kitchen na DH, na kuna DH na kitchen. So mamdemu wetu wamerauka saa 9, wameenda kupiga mission yao safi, wameenda wameingia kitchen, wamechukua kitu wanachukua, wametoka shimo. Hey, mtanikubalisha manze, leo niko na kahoma kananikalia. So mdem saa 9 asubuhi wamerauka na mbogi yake safi, wameingia DH, wameenda kwa hii mlango ya kitchen hii ya mbele, wamepata kufuli ingine pale hivyo bazenga zile zinafungaga kule hivyo prison. Wakaona huko hivyo ni kama kuna uso, wakatoka wakaingia mlango ya nyuma ya kitchen, wakapata makaroti ziko huko, yani mlango hata haijafungwa, imefungwa tu na kasho ile kachopi ile bazenga ile bigi. Wameingia, wamechukua, wamepiga tu uterrorist yao pale hivyo hatari, wame make sure wamechukua everything, wakachukua carrots, wamekula, wamebeba uji. Like nashangaa mpaka hao wasichana ni wasichana ama ni wanaume? Wameingia kitchen, wamepiga shughuli moja safi ya uji, wametoka uji, wameingia kiroma, wameshambulia kiroma. Alafu kulikuwa na mtungi ya 10 liters hapa hivi ya mafuta, mpaka unashangaa hawa ni wasichana. Wamebeba mpaka mtungi ya mafuta wameenda nayo, unashindwa wanaenda kufanyia nini mtungi ya mafuta. Kumbe kwa kitchen kuna CCTV. Mdemu wetu pale hivyo akaletewa ngori ya BO, watoto wa students wamepanga kuingia kitchen, au kuwa aware aje, na we ni one of them, we ni mabeshte, wao ni mabeshte wako. So principal ilibidi, obvious, ukiona nimevaa tu hivi unajua ni kama tu nataka mimi nilikuwa principal hiyo shule. So kwanza ngoja nifunge utu tu. Principal pale hivyo kwa ofisi ameingia, amepiga shughuli yake safi safi pale kwa CCTV, ameita Abi, "Kuja, wewe si ni prefect wa DH, kuja na wenzako tukae chini tuangalie, lazima mkuwe mnajua our student huyu ni nani." Abi anasema, "Ai ai ai ai, huyu ni mdem fulani anaitwa nani nani nani, Jitu. Ai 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 ai, alifanya mbaya." But Abi hakupeana Jitu, hakupeana Jitu kwa principal, alinyamazia juu Jitu ni best yake. Akasema maybe tuende tu, Abi akaambia principal maybe tuende tupige research yetu tujue hawa ni wa class gani, ndio tukam na wao tuwalete wapi. Abi ameenda amepigia ameambia nani, ameambia Jitu venye scene inaendelea huko hivyo kwa principal office, mambo imechemka. So Abi anatry venye ataficha ficha huu mdem, but huu mdem amtambui, amtambui like amtambui. Dem ashasema, "Si tushapiga shughuli, kinene it happen happen." Time Abi alinotice huu mdem ana upuzi, alienda tu kwa principal akamwambia, "Najua mwenye alikuwa ameongoza hii kikundi Anaitwa wa ABCD. Akaenda akamleta safi, akamleta akampeleka mpaka kwa ofisi ya principal. Akamleta akampeleka pale hivyo kwa ofisi ya principal, akapata principal amemngoja vizuri. Akona viboko zake pale hivyo zinakuanga zimepangwa hapa, alafu kuna nyaunyo ziko hapa hivi. Hii pande ingine ni ma Bunsen burner, zinaitwa ma Bunsen burner, director. Hizi za hizo ma Bunsen burner zimepangwa hivi na line hizo Bunsen burner pipe. Sasa mdemu wetu amenyorosheshwa pale hivyo, ameambiwa weka mikono, amenyoroshwa zake, amepewa zake zake. At the end of the day, pigwa suspension. Suspension alipigwa ya the whole 2 good weeks. Dem hakubembelezwa na akaambiwa carrot mlibeba gunia mbili, eh? Nataka gunia nne za carrots. After carrots kuna sukari mlilamba. Ai, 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 niletee gunia mbili za kila student ule yote anaonekana kwa hiyo scene yote, gunia mbili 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 hivyo pale hivyo. Mwingine sukari, mwingine analeta sukari gunia mbili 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 hivyo, yaani wamegawana hizo vitu. Mafuta ni 10 liters mlikunywa, mimi najua kwenye mafuta iko director, si light umeharibu, niguzie light tu, achana na watu wangu watao chivo tu, guza kitu light. Wacha tutengenezewe light tuendelee, hatuwezi haribu hii mambo. Ya mwisho tena, ya mwisho director, umekanyaga waya. Hapana. Halo, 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 halo. Sasa tunaendelea na kipindi tena. Ah, director ako na mchezo, anaenda anakanyaga waya alafu anafanya kipindi. Hata nimesahau pale tulikuwa. Ah. So mdemu amepigwa suspension, wamepigwa suspension, wameambiwa kama walikuwa madem 10, mmoja anakuja na viazi gunia moja ya nini ya waru, ya carrots, mwingine anakuja na gunia moja ya ni gunia mbili mbili, walikuwa wapigwa punishment. Kama gunia zilikuwa mbili za carrot, unakuja na gunia nne. Mwenye amepatiwa hiyo aende ashughulike, ajue kwa atatoa. Kama sukari ililambwa kilo 10, nataka gunia mbili za sukari. Kama maziwa ilikunyiwa huko, sitaki kujua mali maziwa, enda utuletee lita hata kama ni 200 za maziwa. Kama ni nini, kama ni mafuta mlikunywa lita 10, sitaki kujua. Waligawana hizo vitu hivi hivi na line, so zilikuja zikiwa mob time, yani after anyway, alikuwa anangojea after 2 weeks mdemu wetu atakuja akiwa na nini na vitu mingi, yani shule itapata vitu mingi kutoka kwa hawa mademu. Ilikuwa mwezi wa Julai, mwezi wa baridi. Jitu akatoka shule akaenda wiki 2 nyumbani safi. After wiki zake mbili, dem alikuja na mimba. Mdem alienda akanyoroshwa, akapewa mimba na akarudi shule na mimba, na ajui ako na mimba. Ile mbaya kabisa ni yeye ajui ako na mimba. So dem akapiga shughuli yake safi pale hivyo, Abi akashine kule hivyo, akaongezewa cheo, akafanywa deputy president wa shule. Deputy president ni wewe. Deputy ni president ama ni nani? Direct eh? Eh, akafanywa deputy captain. Ai, wakati alifanywa deputy captain ndio nani anakaa Jitu anarudi shule. So Jitu akajitenga na mbugi yake, wakakuwa wakifanya shughuli zao safi pale hivyo, wanafanya shughuli zao. Jitu alikuwa form 4, kama anaweza kumbuka, alikuwa form 3, ndio walikuwa wanaingia form 4 Januari. So si obvious Januari kamimba kameanza kushoot huko hivyo, ni kakubwa, kako almost kamebakisha kama miezi 2 ama 3 kazaliwe. So mimba inaonekana. Abi akasukuma shughuli yake kama deputy captain, akapiga shughuli zake pale hivyo safi safi, ana make sure shule iko safi, ana make sure hakuna uterrorist inaendelea shule. So time Abi Jitu alikam, walianza kusengenyanga Abi, Oh, anajisikia sana, oh, nini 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 nini. Term 3 ndio hiyo ikaanguka. Term 3 hii shughuli zake safi safi pale hivyo, Abi anapiga shughuli zake safi safi pale hivyo. Anapata Jitu amejaribu kutoa mimba mara mbili, hiyo mimba hiyo moja amejaribu kuitoa mara mbili. Anasikia rumors tu zikitembea huku hivi, Jitu amejaribu kutoa mimba mara mbili. Na usisahau Jitu alikuwa anajifanya ka rich kid fulani pale hivyo, ati anaishi Runda na kumbe ni Githogoro. Ah, tunajua ni nini hawa watu hujifanyaje? Kwa nini akina nani? Jitu ameonyesha huyu mdemu mambo mingi sana. Ai ai ai. Anajichocha. Ai, mimi kule githeri. Kwani mimi ni nyang'anya? Mimi si nyang'anya, mimi ni baby girl. Baby girl hafai kula githeri. So pale kamimba kanamkimbiza pale, wewe anajisikia Rambo Van Diesel, ajisikii kula githeri, ajisikii kusikia harufu ya Abi ya jasho, anasikia tu yaani anusie makanga, jasho ya makanga tu, anasikia lambe lambe, anasikia lambe ya mchanga. Ai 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 ai, ya mimba. Anasikia kula mutura ya Githurai. Sasa kwa shule. Ah, the funny thing ni hiyo mazee bana. Ndio wako shule lakini ana feel like nafaa nikule like nasikia tu nimecravia tu kamutura pale kwanza pale hivyo Githurai kamepigwa kachumbari na sasa anaishi wapi? Runda ya Githogoro. Ai ai ai. Ai ai ai. So mdemu wetu wa B amepata information Jitu ako na mimba na amejaribu kutoa mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili mtu yangu. So like ay, ay, it's so painful ku find out kuna mdemu anajaribu kutoa mimba hapo nje. Mazee bana, ay. It's so painful mazee bana. So Jitu time alijulikana ako na mimba, Abi hakuenda kumseti. So shughuli zake zikakuwa ni chini ya maji, chini ya maji, anashinda, unampata ameshinda na kihood. Hataki kutoa kisweta, juu hataki kamimba kaonekane. Wasee wakimuuliza ni nini katumbo, siku hizi unakula kama mko watu wanne kwa rada. Anasema ni kitambi, anaambia siingie kajim. Kumbe tunajua ni nini, tunajifanya hatung'am, but tunajua. Unaona tule tu signs tunaanzanga tu, unasikia kutapika, unasikia kukula nini, tunajuanga ni mimba. Sisi si wajinga, so wacha kutubeba kama wajinga. So wakati walitoka form 3 wakaingia Januari, si wana obvious wataenda form 4, wakaanza kupa walimu wakasema acha hao madem wajipange kwa position yenye msee anataka. So unapata Jitu ndio amejiweka huku hivi nyuma, hataki so juu ya kamimba. Dem yetu wa B ako kwa ile kona kwa huko mwisho juu hataki pia yeye uso, hataki mambo mingi. Mwalimu aka notice kuna mambo inaendelea hapa juu wa mdems wameanza kujiweka na ma friends. Unaona ukiambia mjipange obvious unaweka mimi niko na mori wangu hapa hivi tunakaa, niko hapa kama ni Kadoso pale hivyo director anakaa hapo, kama ni Tallman pale hivyo base ya maziwa anajiweka pale, kama ni Bengo pale kwa butchery anakaa mbele yetu, like tunakaa kiumbogi. Kama mbogi yangu iko tuko watu nane, tunakaa base moja, tuko 1 2 3 4 5 6 7 8, unaona? So mwalimu aka notice kuna ujinga inaendelea kama hiyo, na hataki hiyo ujinga, akakuja na nini? Guess ati alikuja na nini? Walifanya mock, si walifanya mock? Yes, walifanya mock form 3. Kwani ni mjinga? Akakuja na hiyo list hivi hivi. So baby girl wetu pale hivyo Nyang'anya, ule wa kule Runda, Jitu alikuwa yani alikuwa na perform vizuri hata kushinda baby girl wetu pale hivyo Abi. Alikuwa na perform mingi vizuri by the way. Huyu ni yule dem akipata below 90 analia. Alafu sasa kuna mimi kwa Githurai nikipata 10% ai nafanya bash. Hata kwetu kutachinjwa. Na ni 10%. Huo unapata below 90 analia, anapata below 80 analia. So ikabidi amepigwa wapi? Mbele.
Na tufu yake, wewe enda ukasomea huko mbele. Marks za mdemu wetu wa B zinampeleka hapa hivi katikati, na si mbele na si nyuma, hapa hivi katikati, na si pia si katikati sana, like ako, unanipata? So marks wakafanya teo, wakati walipangwa hivyo, teo ikapangwa ya first term ya opener, wakafanya mtihani safi. So time yenye dem wetu hakuwa ana perform, alikuwa anakujanga page ya pili huku. Sasa si kuna page ya kwanza, ya pili, anakuja hivi top 5 hapo sasa, ama top 6 hapo, top 10 akosi hapo, top 10 kwa page ya pili. So unapata page ya pili inaanzanga kutoka namba 18 hapo hivyo, so unampata hapo 18 to 25, anachezea hapo hivyo. Hiyo ni namba yake, anapata ka C kake safi, akishuka sana anapata ka D plus. Unaona? So wakati alifanya hiyo pena, juu aliamua kufocus na masomo, alienda akasoma, akachopa, akachopa. Yeye anangojea wakati marks zilitoka za opener, anangojea, yani hiyo list, anangojea ajipate pale amezoea. Wapi? Mdem Jitu anakuja anashangaa, "Rada ya beshte yangu, rada ya kamdem aka kafala kanafanya top nini hapa hivi, ai, is it normal? Ah, aje?" Kamdem akashangaa sana. So mpaka beshte ya Abi mwenye alikuwa kwa mbogi ya Jitu akakam akamshow, "Hey, manzee bana umeperform. Na kuona uko huku nini namba 11, 10 hapo. Nini unafanya huku? Ni nini? Si tupe hata hizi manzee tujijue, tujue ni aje." Ai, Abi alinice. Alinice mbaya, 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 ati kujipata ako top 10. Hadi alitoka, akaenda, hadi wakati walifunga shule, alienda akaambia mokoro wake ambaie baiskeli. Nakumbuka sana. Ah, nakujua, si hata unajua ulienda kasema bei hiyo bike. Anakumbuka. Si pia tunalilia ndege au unalilia. Lakini fun. Sasa hiyo bike iko. So, kamdem, wakati kale kalikuwa na tu karunda kule Githogoro, kakapata mtoi. Abi akapanga na mbogi akasema, "Manze si alipata mtoi. Tukimaliza form 4, tuende tukamtembelee tuone mtoi pale amefika." Akakuwa blessed, Jitu akakuwa blessed na kamtoi kamdem. Tukaite Vanessa, kama kawaida Vanessa. Akakaita Vanessa, shughuli yake safi pale hivyo, nguo safi safi za wasichana, unajua juu ya mtoto. Usishike huyo mtoto kama hujanawa mkono. Kwa nini hujanawa mkono? Hapana, enda unawe mkono ndio ukuje ufanye nini? Ushike mtoto. So Abi wanasukuma pale hivyo mambo zao 1 2 3, 1 2 3, wakamaliza shule. Hiyo siku ya mwisho, hiyo siku ya mwisho wanafaa kwenda, hiyo siku ya mwisho wanafaa wa plan kwenda kwa kina Jitu. Jitu aliacha information kwa best friend yake, akaacha akiwa amesema aje, Abi na mbogi yake wasikam. Kama mmepanga kukam, wasikam. So mdemu wetu Abi hakuenda hiyo shughuli. Alikuwa amepea Dr. Travel kazi. Dr. Travel waletee ndai, waende wapi? Runda Githogoro. Alikuwa amewapangia by the way kutoka Meru, awaletee gari kutoka Meru hadi wapi? Runda Githogoro. So si na nini alikuwa ameplan, Abi ndiye alikuwa amebonga na Dr. Travel. Ai, kwani hiyo gari ilikuja? Wewe ulileta? Wewe uliiona? Kwani wewe ulikuwa unaendesha hiyo gari? Acha ujinga. So gari haikukam. Wenye walienda kule hivyo ni mbogi ya Jitu. Wale 10. Ile mbogi ilienda kubomoa, kuvuruga kule kitchen, ndio walifanya ile mambo, walienda kule hivyo na kat shopping, one two, one two. So, 2026, si 2026, 2020, 2026, by the way, 2026, ndio beshte yetu alifikiwa na information na B. Alipigiwa, alitumiwa text, "Hey, ni aje sikuoni kwa group." Group gani? Ya kuchangishia Jitu. Anauliza kuchangishia Jitu, kwani Jitu amedu? Bahati mbaya manzee pale hivyo kamkidi kalishikwa na maugonjwa. Na kakakata ugali. Kakapaa. So mdemu wetu alinitext pale hivyo akaniambia, "Kimnyoo, unajua ni aje? Nafaa kwenda Kutembea kwa nafaa niende hiyo burial. Okay, nilifaa kwenda kwa hiyo burial ama nilifaa kujoin kwa hiyo group? Okay, aliyekango kwa group hata hakucontributingi juu venye Jitu alifanya madharau shule, hakucontribute anything. Juu hata ange contribute inge make sense. So mdem hakutoa shit. Aki hakutoa hata jongo, hakutoa hata shilingi, ishirini, shilingi ama shilingi, siringi, siringi, mimi siwezi ringa. Aye. So mdem hakutoa hadi jongo, hakutoa hadi shilingi, hadi bob, hadi 10 bob hakutoa. So hadi burial hakuenda. By the way, hata before siku ya burial ipangwe waseme burial ni hii siku ni na hii siku, ali left group. Juu huyu mdem alimfanya mbaya mbaya, akamnini, akamdharau. Alimfanya mbaya juu walikuwa mabeshte, all of a sudden ushamtoka, ushaanza ku ati juu ni piri, ushamfanya mbaya, ushaanza kumuongelea mabaya kule hivyo shule. So guys, manze pale hivyo comment section, huyo dem Jitu ilibidi amerudi, amemtext, "Hey Abi, ni aje mambo, tunaweza rudi kuwa friends after mtoi amededi, after all that madharau?" So pale kwa comment section nataka tu mtu amwambie huyu mdem if anaweza rudi kukuwa mabeshte na nani na Jitu. Kwa sahii ni raia, ai, maisha inamtandika pale hivyo Runda. Sini rich kid. Maisha inamnyorosha pale hivyo Runda vizuri vizuri. Dem asiporauka aende mboka akuli. Juu alichujwa na mokoro wake after kupata mimba, after amemaliza shule. Si ulionyesha wewe ni big girl, toka. Unajua tu mimba ni obvious ni msee wa nduthi. Si uende kwake. So maisha inamnyorosha pale hivyo vizuri. So mdemu wetu pale hivyo Abi anauliza kama anaweza endelea kuwa best ya nani? Ya best yetu Jitu hapa hivi. So manzee, make sure umeingia pale hivyo, hii chai isipoe kama hujakunywa. Kuja na thermos ya, niko na thermos zangu mbili. Kuja na kikombe yako big ile ya highschool, usisahau ile ya highschool. Ukamkunywa hii chai pamoja manzee. So see you next time, same place. Bye bye.